Tena huyu ni Joseph Ndungu, Destonian Ndungu, na makala mengine hapa ya maswali ambayo huulizwa mara kwa mara kuhusu mabadiliko yatakayotokea kuhusu utaratibu mpya wa pesa. Na swali la nne ni kuhusu michezo ya kamari na michezo ya kawaida kama vile soka na michezo mingine ambayo huwa inachezwa hapa duniani. Michezo ya kamari ama hivi vilabu vya kasino na pata potea na bahati na mambo kama hayo hayatakuwa, kwa sababu wengi ama mengi huwa inadhulumu maisha, na mengi sana sana yayo ni ya kutengeneza faida nyingi kubwa sana, bali wale wengine wanapoteza. Kwa hivyo taratibu hizi za kasino, pata potea, bahati nasibu, yote yatakwisha kwenye mfumo ama utaratibu mpya ambao unaelekea kuwa utaanzika hivi karibuni. Kwa hivyo michezo mingine itaendelea, lakini itakuwa ni michezo kuhusu kufurahika na michezo, si kuwa mwanamchezo unakuwa zaidi ya kuliko wale wengine, inakuwa ni ubinafsi na dharau kwa wengine, kwa sababu mchezaji bora ama una timu bora ama yote ambayo yanaendelea katika michezo ya siku hizi, kama vile watu wameamini sana timu zao na inakuwa magombano na vita kwa sababu ya kushindwa ama kushindana. Kwa hivyo michezo itabadilika, ikuwe ni michezo ya kuwa ni kufurahika, na kwa sababu hili ni swali ambalo limekomea sana ama limekolea. Kwa hivyo mnakaribishwa kwenye hii forum yetu, ndipo tuweze kuwa ama tuweze kuleta jibu sawa kweli katika vile michezo itakayokuwa kwenye huu mfumo mpya wa pesa, kwani uhai ndio utakuwa msingi, uhai wa kila mtu ndio msingi. Haya mengine ni ya si ya maana, kwani angalia vile tumepatia pesa maana sana ama vitu vingine ambavyo viko kando yetu, na uhai tukautupilia mbali. Kwa hivyo uhai kama ulipo hapa, umbo, damu, macho, pua, mdomo, mwili na kile kitu chote kiko hapa katika hali ya umbo ndicho cha kweli. Kwa hivyo jiunge na sisi tena kwenye www.destiny.co.za na kwenye forum zetu ambazo tunaandika mambo mengi na usikize tunavyosema, kwani huu utaratibu hautasimama. Kwa hivyo ukiwa na shaka na shuku, hiyo ni mambo na akili, kwa sababu akili ndio huwa na maoni na shuku na mengine. Kwa hivyo jiunge na sisi tulete utaratibu mpya ambao utakuwa unafaa ama wa manufaa kwa wote dunia hii moja tunavyoishi. Kwa hivyo tena jiunge na sisi kwenye www.equalmoney.org na uingie kwenye forum na maswali, na ukitaka kujiunga na sisi unakaribishwa, ndipo tulete dunia ambayo inafaa kwa kila mtu na kwa wajukuu wetu na wale vizazi vitakavyokuja mbele yetu wakute na waendeleze. Kwa hivyo haya yote ni maendeleo ya vizazi tulivyokuta baada yetu, na tunaendelea hivyo hivyo. Kwa hivyo ni wakati wa kuheshimu na kujitambua kama uhai, kwani uhai huu ninao kama uhai, na ngojea mwingine wapi? Ngojea uhai mwingine wapi? Kwa Kwa hivyo ni wakati wako uchukue jukumu kama uhai. Asanteni.